Amani na salama. Basi awali ya yote nikitambua kwamba kuchedaha, basi kwa wale wana Madibila wa parokia ya Madibila, niruhusu basi neno la shukrani hasa la kuwashukuru nitatoa wakati wa misa yangu ya shukrani hapa ili kuweza kuokoa muda. Basi ikiwa itifaki imezingatiwa, naomba kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizonijalia, kwanza kwa zawadi ya uhai, wito, kwanza kuwa mtawa Mfransisko Mkapuchini, na pili kwa daraja takatifu la upadre. Jambo la pili ni mshukuru Baba Askofu Vincent Cosmas Mwagala wa Jimbo Katoliki la Mafinga kwa upendo mkubwa wa kibaba na kukubali kuja kutoa upadirisho huu au kunipa daraja takatifu ili katika mazingira haya ya nyumbani ya Madibila. Naomba tumshangilie na tumshukuru. Jambo jingine la kushukuru ni washukuru hasa uongozi wa ndugu wa Francisco wa Kapuchini, hasa kwa mwakilishi wetu aliyekuja kumwakilisha mkuu wetu wa shirika provinsiali Eugenio Masawe. Nasema asanteni sana kwa kunipokea na kuruhusu yote haya kuwa hivi yalivyo. Nasema asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Lakini sambamba na hilo ni washukuru ndugu zangu wa Francisco wa Kapuchini waliokuja kujumuika nami kufukisa kwamba mambo yawe mazuri namna hii. Nawashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki. Na washukuru wazazi, walezi, ndugu, walimu na makatekista na wote ambako nimepita. Nasema asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Jambo jingine, nawashukuru mapadre wapya wa Jimbo Katoliki la Mafinga ambao nimekuwa nao kuanzia mafungo, Padre Mlangwa na Padre Chengula. Asanteni sana kwa kushirikiana nami na kuweza kunitia moyo mpaka kufika hapa. Mungu azidi kuwabariki pia. Na washukuru mapadre wote ambao mpo, lakini kwa namna ya pekee na washukuru maparoko wote ambao walipita hapa, ambao wapo na wengine hawapo, lakini basi nawashukuru sana. Lakini namshukuru pia ambako mapadre nilipita parokia ya Marangali wakati wa Itengule, namuona paroko yuko hapa, nakushukuru sana na wote ambako nimepita. Jambo jingine nimshukuru kwa namna ya pekee Baba Bazili Mzena ambaye ndio alitupa mafungo wakati tunajiandaa na daraja takatifu la upadre. Tunafahamu yeye ni mzao wa hapa nyumbani, lakini kwa namna ya pekee yeye ni kiongozi katika jimbo. Tunafahamu ni Gombela na ni katibu mkuu wa jimbo, lakini licha ya majukumu mengi aliyokuwa nayo aliweza kukubali kutupa mafungo, yani maandalizi ya kiroho tuweze kupokea daraja takatifu la upadre. Kwa namna ya pekee nasema Baba, asante sana. Mungu azidi kubariki katika utume wako. Kama nilivyosema, nawashukuruni wana Madibila wote, waumini wote nje ya parokia ya Madibila waliokuja kunisalimia na kutuunga mkono kuweza kufanya haya matukio ambayo ni baraka kwetu kufanyika hapa, yani matukio matatu: upadirisho, jubilei ya miaka 25 na kilele cha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Na washukuruni sana. Sijawasahau, na washukuru sana kamati ya liturujia kuanzia ngazi ya jimbo hadi parokiani. Wanakwaya, mmetoa muda wenu mkubwa, natambua hilo. Hali kadhalika kamati ya liturujia ya jimbo, natambua hilo. Basi nawashukuruni sana, Mungu azidi kuwabariki. Na wengine wote viongozi wa chama na serikali, natambua uwepo wenu, Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Asante, makofi tena kwa padre mpya kwa neno lake la shukrani. Sasa nimkaribishe Baba Mnyifuna.